Sisi kama Watanzania, kama Waafrika, ni kawaida yetu pale ambapo mwenzako hufikwa na magumu, hatua ya kwanza ni kufika kumfariji, si ndivyo tulivyo? Unampa pole. Na nilikuja juzi nikawapa pole na viongozi wenzangu walitangulia wa serikali na wa chama na wa vyama vingine, walifika hapa kuwapeni pole. Ni katika utamaduni wetu wa kawaida kama Watanzania, kama Waafrika. Lakini niungane na mwenyekiti wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo aliweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu kwa kweli jambo la msingi ni uhai. Uhai ndio haurudishiki, lakini mambo ya mali haya ni swala la muda, yanatafutika na yanapatikana. Kwa hivyo hata haya mali zikiongea tunasikitika, lakini ukweli ni kwamba mali huwa zinatafutwa zinapatikana, lakini uhai hawezi kurudi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuokoa uhai wa wananchi wa eneo hili la Kibo, kwa sababu tunafahamu kuna maeneo mengine tukio kama lilitokea wananchi walifariki, kweli au sio kweli? Kwa hivyo sisi tuna haki na tuna wajibu wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuokoa roho za wananchi wetu katika eneo hili la Kibo. Pamoja na kutoa pole, ni utamaduni wetu pia kwamba pale ambapo kuna uwezekano kupunguza kidogo maumivu ya mwenzako ambaye amefikwa na makubwa. Hata mtu akiugua unaweza kumpelekea juisi, matunda kidogo, unampelekea kanga kumfunika. Kwa hiyo unapofikwa na majanga, hatua ya kwanza ni pole, lakini ya pili, kama kuna uwezekano wa kupunguza makali ya mwenzako kidogo, napunguza. Ni utamaduni wa kawaida wa Afrika na wa Kitanzania. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba tumekuja hapa kufanya siasa. Siasa tunafanya kila siku, lakini kwa kweli leo ni hayo tu mawili, pole na kuchangia kidogo kupunguza maumivu basi. Kwa hivyo kitu ambacho nimefanya kwa jinsi ambavyo Mungu alinijalia siku ile, baada ya kuwachangia changia kina mama viazi, lakini kuna vijana wawili ambao kwa kweli nilipoona pikipiki zao ilinigusa sana. Pikipiki zimeungua kabisa, na hawa vijana hawana cha bima wala nini. Maana yake pikipiki ikiungua imetoka, na sijui kama ni pikipiki zao ama wamepewa. Kwa hiyo nikasema Mungu alivyoniongoza, nikatoa ahadi ya kuwanunulia pikipiki mbili angalau zilipo used, ili maisha yao yafanye nini, yaendelee. Sasa mambo mawili ya kufanya. Nimeona kwenye taarifa ambayo mmeandika hapa, tunazungumzia takriban shilingi milioni 24 laki saba kumi na saba na shilingi 500. Ndiyo hasara ambayo imepatikana hapa. Mimi nitafanya mambo mawili kwenye kusaidia kwenye hili. Jambo la kwanza, tutawakabidhi vijana hawa pikipiki hizi leo ili maisha yao yafanye nini, yaendelee. Jambo la pili, nitawatafutieni mwanasheria ili ile gari iliyoungua ina bima, ili mwanasheria aje hapa awasaidie wananchi kudai bima. Ile gari lazima italipwa bima yenyewe na hasara iliyosababisha, ili hiyo bima isaidie kurudisha, kupunguza makali ya wananchi. Kwa hiyo mimi msaada wangu, hilo ni jambo ambalo linahitaji sheria. Na hizi bima kama hakuna mwanasheria umeliwa hivyo. Lakini wamekata bima, lazima wasaidie. Kwa hiyo tutaweka mwanasheria aje hapa afanye tathmini ili awasaidie wananchi hao kwa kuongoza mwenyekiti waende kupambana kudai nini bima. Hapo.
Nashukuru Mheshimiwa mbunge kutuangalia kwa jicho la huruma, kutugaia vyombo hivi, naye kama ameguswa kwa vijana wake. Natoa shukrani sana kwa viongozi wote walioshirikiana mpaka tumefanikisha lengo hili. Hali ilikuwa tete, habari ya kuhusu kupata riziki ilikuwa mtihani. Nilikuwa nasaidiana na wenzangu kama bodaboda, wananipa tripu moja, nazunguruka narudi, wananipa buku mbili. Matokeo yake mpaka leo hii nimepata hivi, nashukuru sana. Ndio ilikuwa hivyo maisha yangu.
Viongozi wengine wote waige kwa Mheshimiwa Kitila. Wao wa kweli, wasio wanasiasa ndio siasa moja kwa moja. Wawe yani ikipita siasa wafanye kweli. Umeona? Kwa sababu wao wanatutumikia sisi, basi watutumikie sisi kipindi chote. Sawa, sio kipindi cha siasa ndio anakuja tudanganye danganye, alafu siku ya siku Wakipata nafasi wameenda moja kwa moja. Kwa hiyo wote waige, kwa sababu huyu ni kiongozi wa kuigwa.